Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Mimi bado naendelea kuzungumza na mashabiki wa pande zote mbili. Nazungumza na mashabiki wa Young Africa, lakini pia nazungumza na mashabiki wa Azam Football Club katika kuelekea mchezo huu wa leo Dar es Salaam Derby ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa majira ya saa 12:30 jioni. Tuwe tumsikilize shabiki wa Azam FC ambaye tayari na yeye amefika hapa. Tukimwangalia kwanza juu mpaka chini, maandalizi yake ni makubwa zaidi ambayo ameandaa leo katika mchezo huu wa Young Africa. Mbele kabisa naona Dube, Prince Dube amekaa katika sehemu ya mbele ya uso. Hii inamaanisha nini?
Yaani ndio mshambuliaji ambao namwamini sana.
Kwa hiyo hii ndio silaha ya leo tena kumuua Young Africa.
Yaani kuna magoli mawili ya wazi. Anaanza Sopu, ndio maana umeona kwamba Sopu Sopu hapa na yani ndio goli la kwanza.
Sopu nimeona umemchola huku mkononi.
Prince Dube anapiga goli la hatari.
Goli la kwanza analipiga Sopu, la pili analipiga Prince Dube.
Uhakika.
Lakini mgongo hapa kifuani napaona yuko Feisal Salum, Feitoto, Akaminko, lakini na Sospeter Bajana. Hawa wanaenda kumaanisha nini katika mchezo huu leo?
Yaani si ndio kiungo wa kulainisha mambo ili kusudi nani Sopu na Dube wafanye mambo mazuri kule.
Viungo hatari. Wenyewe mnawaita wapishi.
Wapishi ya.
Unategemea nini leo kukiona kutoka kwake Feisal Salum, ukiwa ni mchezo wa kisasi kwa upande wake na ni mchezo ambao watu wengi wanaenda kuangalia na kumtazama yeye atafanya nini?
Kuna kitu kimoja ambacho nataka niwape angalizo wana Yanga. Wasije na matokeo. Walipigwa na nani na Yefu wakang'oa wakarusha mawe. Hapa sija kajitoka jana matokeo wakang'oa viti. Bado uwanja mpya ule.
Wote wageni.
Wasije na matokeo ya kwamba bana yeye tumeshamzoea. Watang'oa viti.
Washamzoea nani?
Yaani wanasema shatufunga mara mbili. Wanaamini kwamba bana alipata tunawapiga tu.
Wanasema Azam si atusumbua.
Hatusumbui. Ndio maana kasemaje wasije na matokeo. Wanaweza kang'oa viti vile pale. Serikali imetumia gharama nyingi pale. Maana kula tu walipigwa goli moja, walipigwa goli moja tu wakaanza kuna nini? Kwamba bana si na nini, wasije na matokeo. Tunapiga goli mbili.
Lolote inaweza ikatokea.
Lolote, yani napiga goli mbili. Sema sishangae anaweza kapiga wakarudisha goli moja la kupewa penalti, si unajua waza kubebwa.
Goli moja lipo.
La kupewa penalti usishangae.
Penalti.
Lakini kama sio kupewa penalti, goli mbili bila.
Prince Dube na Sopu.
Sopu. Hatari babao.
Tunakumbuka Sopu na yeye tayari ana idadi ya magoli mawili ambayo amefanikiwa kuingiza kambani dhidi ya Young Africa pindi wanapokutana. Kwa hiyo matarajio yako lipi ambayo unahisi Sopu litamfanya leo aingie kambani kwa urahisi zaidi?
Yani kwamba bana ni mechi tu ambayo ilikuwa imemkataa, lakini nafikiri leo kulingana na maandalizi yetu tuliyofanya tunashinda. Uhakika. Feisal ulikuwa unasema Feisal sisi tumemloga. Subiri mechi ya leo ndio utajua Feisal ni nani. Feisal Sio tumemloga, hawezi kufanya kazi yoyote, sijui hawezi kufanya kucheza sehemu nyingine.
Walisema wamefanyaje? Wanasema kaisha ladha.
Hawezi kuisha. Hawezi kuisha, hawezi kuisha. Hawezi kuisha. Wewe utamwona leo.
Feisal hawezi kuisha ladha.
Ni mchezaji mzuri, ataishaje ladha? Mchezaji mzuri sana. Utamuona leo.
Utamuona leo.
Yeah.
Lakini na wao pia wamejiandaa kwa ukubwa zaidi na viungo wao, washambuliaji wao katika kuhakikisha walipoishia wanaendeleza pale pale.
Sisi tuko nafasi ya pili ambapo tunataka kwamba tushinde leo tuwe nafasi ya kwanza. Kwanza ujue, lazima ujue kwamba mimi nataka ubingwa, nataka ubingwa.
Kwanza unaitaka? Ubingwa unataka?
Yaani sio kwamba nakuuliza, nataka ubingwa kwa sababu una kila kitu. Nina uwanja na nini. Inakuwaje? Hata wenyewe wachezaji tuliitwa katika kikao tukamwambia jamani sisi sije kuona kwamba tunapoteza muda tunapaka mpaka manania ya hapa.
Rangi.
Umeelewa? Nina kazi yangu nimeacha kuja kukushangilia wewe. Alafu naleta ublazameni. Tutakuwa tuelewani. Mwisho wa siku wachezaji wenyewe tuliwaambia. Bana, sisi usije ukaona mimi nimepaka hivi. Nimeacha kazi zangu ujue nina familia. Kwa kwamba ujue kwamba bana lazima kwamba bana mimi kazi yangu ni kushabikia. Wewe kazi yako naye inatakiwa utoke jasho kweli kweli kusudi na nitendee haki. Mimi nakutendea haki. Na wewe nitendee haki. Kwa leo mechi ya leo utaiona itakapokuwa. Ni nzuri sana, tutashinda.
Tunawajua Yanga ni wagumu sana katika kuruhusu magoli, lakini ni wepesi katika kutengeneza nafasi na kufunga magoli. Wana idadi kubwa zaidi ya magoli katika msimamo kuliko timu yoyote ile.
Hiyo ni kitu cha kawaida kwamba bana leo haiwezi kutokea, wamewafunga timu ndogo ndogo bana. Uwezo kanipiga mimi 5. Haiwezi kutokea.
Tano haiwezi.
Haiwezi kutokea baba. Kuna amo baba. Misha vyote yani ile kama kawaida. Uwezo ukapita. Yeah.
Kwa hiyo ule mnara wao wa 5G ambao walikuwa wanasema wataendeleza pale pale walipoishia, wasijidanganye kwa upande wenu.
Kuna kitu kimoja ndio maana nilikwambiaje, Yanga wasija na matokeo. Wakija na matokeo wanaweza kapigwa tukapiga wenyewe 4 wakaanza kushangaa kang'oa viti. Yefu tu alirudisha mawe. Hapa wanatang'oa viti hapa.
Serikali yenyewe imetumia gharama nyingi na bado ligi ya nani inatumika hapa, itakuwa nani fedha. Wacheze mpira, wasicheze na marefa. Refa awe fair play. Mpira utauona.
Huku kuna Feisal Salum, ni miongoni mwa wachezaji ambao hata ukimpa mita ngapi za uwanjani anaweza akafunga goli. Lakini huku kuna Aziz Ki ambaye na yeye katika mashuti ya mbali yupo vizuri. Leo itakuwa ni dabi ya aina gani kwa upande wao watu wawili?
Kwa kweli dabi itakuwa nzuri. Unani katika mchezaji katika Yanga ambaye namkubali, Aziz Ki namkubali. Ni mchezaji Yeah.
Aziz Ki unamkubali?
Unajua acha kuzungumzia tu ushabiki.
Mpira.
Mpira. Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Feisal ni mchezaji mzuri. Umeelewa? Kwa hiyo kwamba bana, one mistake one goal. Ukifanya mistake una nani? Ya, wenyewe hata Yanga wenyewe wa Yanga wenyewe wanajua, wanamjua Feisal kwamba bana ukifanya mistake godo wanakumaliza.
Unahisi ni nani ni mwepesi zaidi katika kosa dogo tu timu itayotengeneza, yeye ni rahisi kutumia nafasi hiyo katika kutengeneza nafasi ya ushindi?
Aziz Ki.
Aziz Ki.
Yeah, katika Azam pale Prince Dube. Chapo tu kwanza siku nyingi kashashangilia. Yeah.
Mchezo gani wa Aziz Ki ambao unaukumbuka alitumia silaha ya nafasi ya kikosi katika kutengeneza matokeo ambao uliutazama?
Kulikuwa na mechi ya nani alikuwepo Morrison. Nafikiri goli la kwanza si alifunga nani ile? Sisi tulifunga alifungaga nimesahau, lakini nafikiri Sopo naye alifunga goli. Simkumbuki kwa sababu amenifanyia surprise. Ila Aziz Ki alitufunga goli la ajabu sana, goli la pili akafunga Mayele.
Ilikuwa ni 2021.
Kama ilikuwa tulifungwa 2-3 kama sikosei. Mechi iliniuma sana, alafu nilikuwa nimebeti.
Ilikuwa ni 3-2.
3-2.
Fiston Mayele.
Yeah.
Aziz Ki na Farid Musa.
Aziz Ki. Farid Musa. Yaani ile mechi iliniuma.
Ilikuwa ni Oktoba
Kwanza ile mechi nilikuwa nimebeti na mtu. Unajua mimi katika mitaa na mtaa naoishi na mashabiki sana sana wa Simba na Yanga. Wala unakuwa hawaamini kama mimi ni mshabiki wa Azam. Tuna beti. Ile pia nililiwa 10,000, iliniuma sana. Sana zaidi ya sana. Lakini yote maisha. Ukipenda kitu wewe na ndio maana nakwambiaje kwamba bana, sio kwamba watu wanaamini kwamba bana eti Simba, kwa nini ulikuwa labda Simba au Yanga. Sio kwamba wewe unampenda, kuna mtu mwingine anapenda mwanamke mwenye chongo hivi. Kwa unataka wewe nikupende kwa sababu na chongo. Kila mtu ana mtu anayempenda. Kwa hiyo mimi nimependa nani Azam, sitaki nani.
Tukutane baadaye.
Asante.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.